Hiyo. So karibu Didmus uongee hapa.
Kenda roho kenda, kenda roho kenda, ewe kenda roho mwami kenda, kenda roho kenda, ewe kenda wabumbi wange kenda, kenda roho kenda, ewe kenda mwami wange kenda, kenda roho kenda, ewe kenda wakawa wange kenda, kenda roho kenda.
Haya, bandu bemezeko mulembe, mulembe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nafurahi kufika hapa katika hii mchango ya kusaidia watu ambao wamejitolea wakawacha raha ya dunia wahangaike na sisi kutupeleka mbinguni. Hawa ndio wenye kupambana kwa kazi ya kufukuza mapepo ili watu waishi kwa njia ambayo iko sawa sawa. Na mimi nimesema leo ilikuwa lazima nifike hapa ndio niwaongeleshe, hata kama mnajua siku ya kesho nitakuwa hapa Sirisia Market, nyinyi mniegelee mkono. Na niwaambie watu wa Webuye, khala haho Yesu Kristo na kama kuzibara Evangeli bole libele obirira ku bantu fulani nyola mube bawele. Evangeli bole liwele nga karusha Yesu Kristo. Yesu Kristo nga kafwa abola bale chipasia chakaliha kwa mazi jani na hungaki ili ba Kristo banja hudia nende wele direct one on one. Nori nende kamalwale nakakhuyukhilekho upate kamasi kamasi na wanja husala network etira wawele direct. Hiyo ndio sababu Yesu Kristo alikufa ili tukue na direct connection na Mungu mwenyewe. Ndio kiomba Mwenyezi Mungu, you don't have to pass anybody. Unaomba maombi inashika mbingu, Mungu anasikia maneno yako, maneno yako yanakuwa mzuri kusonga mbele. Hata mimi kwa uongozi, mimi nimeamua nikuje kwenyu direct, nidili na wewe moni kwa moni, macho kwa macho, bila kupitia kwa mtu. Kwa sababu hata Zakayo, vile Zakayo alikuwa anatafuta Yesu Kristo, kuna watu walikuwa wamezingira Yesu Kristo, Zakayo hakufikia Yesu Kristo. Zakayo akaamua kupanda kwa mti, ndio Yesu akaona amepanda kwa mti. Hata kuna Biblia pia inasema kuna wakati watu walikuwa na mgonjwa, wakasikia Yesu Kristo ako kwa nyumba fulani, wakaenda kutafuta Yesu Kristo, wakapata watu wamejaa, wamezingira Yesu Kristo. Yule mgonjwa hakuweza kuona Yesu Kristo. Biblia inasema walipanda juu ya paa, wakatoa mabati, wakateremsha mgonjwa, afika Yesu Kristo akapona. Mimi nikiwa gavana yenu sitaki mpande kwa paa, mtoe mabati ndio mnifikie. Mnafikia mimi direct one on one, moja kwa moja. Mimi sitaki nyinyi mkuwe kama Zakayo, nikikuwa gavana yenu ati mpande kwa mti ndio mnifikie. You deal with me one on one, moja kwa moja, nashughulikia mahitaji yenu na kusonga mbele. Mimi naomba wananchi wa Bungoma, hii dunia hakuna mtu mwenye hana dhambi. Kila mtu ako na dhambi. Hakuna mwenye kujua dhambi ya fulani ni kubwa kuliko ya mwingine, ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna mwanadamu ambaye anapumua ambaye anajua dhambi ya fulani ni nyingi kuliko ya mwingine. Mwenye kujua ni Yesu Kristo peke yake. Biblia inasema kuna siku kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Daudi. Huyo Daudi, kuna wengine wanapenda kumuongelea lakini wanaongea nusu, haongei kikamilika. Huyo Daudi, Yesu alikuwa anatafuta mfalme, alikuwa anatafuta king, lakini huyu Daudi faili yake ikafika mbele ya Mwenyezi Mungu. Na huyu Daudi alikuwa amechukua bibi ya mwenzake, amefanya na yeye ile maneno, akamfanya akakuwa mjamzito na akaua bwana yake akazika.
Lakini vile Daudi aliomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mungu akaita Daudi akamfanya king, akaongoza watu kwa hekima ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amempatia. Sababu Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu wa kusamea. Wale ambao wanatembea wakija mbele yenu wakisema mimi niko na makosa, balisema kola ubuoni baboro limaluwekeza barasa omukatolika ife bakatolika sakukendanga nende ubuoni ta okhola buoni ochebweni wa father ukonfesa na bakhubera na akaunti yoye ubuoni era mabusa zero. Wale ambao wanafikiria sitaenda mbinguni watashangaa huko mbinguni nikipewa mpaka cheo ya prefect ya kupanga wale wanakuja, wewe utakaa hapa, wewe utakaa hapa, wewe utakaa pale. Mimi niko sawa, siko sawa? Hii kura ya gavana mkiona natosha ama sitoshi? Niendelee mbele ama nikwame? Niendelee mbele siku ya kesho, sababu huyu chamani wetu Mheshimiwa Waluke au waliekelea rafiki yangu timu mkono, mimi nakuja sirisha siku ya kesho, muniwekelee mkono, ndio pia mimi safari yangu ya kuwa gavana ya Bungoma ianze kuwa sawa sawa ya kusonga mbele. Mungu awabariki sana.
Chia, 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 chia. Chia, chia, chia. Chia.
Wacha nipatie shilingi yangu 100,000, nipatie Mheshimiwa Waluke.
Yeah.
Na wewe chairman, wewe ni chairman wetu. Na wewe pia kwa mwaka unatushinda sisi. Kwa experience ya uongozi unashinda sisi. Uniwachie ule candidate yako tukarangane karangane na yeye mapema asubuhi wiki mongaki.
Yeah.
Haya. Bwana Yesu asifiwe. Mchaka hona musirasikira khwenya khukhola harambee, si ndio? Seli sawa limuendelee. Obaye chilomo nicho changa ya titi.